Alexander TV for professional update. Yes bane, mambo vipi mtazamaji, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Karibu sana kwa time kama hii hapa, tutapiga story na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa. Huyu hapa unayemuona mbele yako anaitwa King of Judah Fighter, ambaye before alikuwa anafanya kazi na Team Striker, but now ametimba kibabe zaidi na anajitegemea. Of course ngoma yake ya kwanza uliweza kuiona ambayo inapatikana kwenye channel yake inayoitwa Fighter. Jina ni Fighter mwanangu.
Yeah bro.
Yes, inaitwa Senorita, ngoma yake ya kwanza kabisa.
Ndio.
Inafanya poa, tunaisikiliza mitaani, ni ngoma ambayo ni kali. So nikumbushe pia, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii hapa, fanya kama una subscribe, una like, una comment, kwa sababu hicho hapo kitakuwa kina support kazi yetu na itatufanya sisi kusonga mbele katika kualika watu tofauti tofauti wale ambao unawahitaji wewe. Kama kawa, mimi naitwa Professional Interview Alexander Author, nusu mtu nusu mashine. Kwa siku ya leo tutapiga story na Fighter King of Judah. Mambo vipi boss?
Da sure bro.
Misho vipi?
Zimekaa level kama kawaida.
Kibabe sana mzee. Umetisha kinyama. Yes, kwanza kitu cha kwanza ambacho tutapiga story ni kuhusiana na of course sasa hivi mpaka sasa hivi kitaani bado kuna figiso figiso za kuhusiana na kuondoka kwako kutoka Team Striker na kuzamia kwa kujitegemea peke yako.
Yeah.
Of course watu wote walitambua kuwa pale Team Striker ulikuwa unaongozwa na brother ambaye ni P-Boy Striker, CEO wa Wadunge Family Worldwide.
Ndio.
So today I know labda kuna mengi zaidi ambayo ushayazungumza kuhusiana na kuondoka kwako, lakini kwa siku ya leo tungependelea uje na kitu ambacho ni unique, ambacho cha kipekee kabisa, ambacho unaweza ukajuza mashabiki kupitia Alexander TV Online. So kwa neno moja, ni nini kilichosababisha wewe utoke Team Striker? Because sasa hivi mpaka sasa hivi tunaona bado ni siasa siasa za majibu. So tungependelea hapa utueleweshe ni nini hasa. Tuambie boss.
Kidogo bro kusema sababu kubwa, sababu ambayo ilibeba yote mambo itakuwa ni issue kidogo, lakini kwa sababu ya kuwajuza tu mashabiki kwa ujuu, ni kwamba Fighter alijikuta ameweza. Akaamua bora tuombe ruksa kuliko kubana. So unajua kazi za kundi bro, mnaweza mkafanya nyimbo yani karibia hata 100 bado mnafanya peke yenu tu.
Okay.
Ule mkataba kwamba Fighter anatakiwa afanye peke yake, Shobi anatakiwa afanye peke yake, Steve anatakiwa afanye peke yake, unakuwa bado hujafika. Lakini ya tayari Fighter nilikuwa nishashikwa na watu wengi sana ambao walikuwa wananihitaji Fighter fanya kazi za kipekee, lakini nilikuwa nazifikisha zozote ruksa kwa CEO wa Team Striker brother yangu, lakini kidogo alikuwa anazikwepesha kuona bado muda hujawadia.
Yeah, so label. Okay.
Lakini bro mimi nilimwambia bro mimi ninajisikia kufanya kazi peke yangu na nishaweza kufanya, naweza tu kufanya kazi peke yangu ya.
Okay.
Naweza kuandika nyimbo, naweza kushoot peke yangu nikajisimamia. Basi poa niruhusu mimi niondoke.
Okay.
Moja kwa moja kama niandikia bila figisu yote ila kama
Uchomoke kabisa, umwache brother.
ila sio kwa ubaya bro, unajua watu wengi wanaelewa kwamba dogo ametoka pale ameondoka, labda kuna kitu bla zake amemfanyia kibaya.
Okay.
Labda alikuwa anamdhulumu hela, labda alikuwa anamfanyia vitu fulani fulani na anawapendelea akina Shobi, anamwacha mdogo wake.
Yeah.
No, sio hivyo. Ila peke yangu ndo nimejiamulia nikaona basi poa mimi naweza. Bora tu niondoke.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kulikuwa tetesi kuwa kuna mambo ambayo hayaendi vizuri katika ile cycle ya ndani yenu mle, Shobiopa, wewe Fighter, Savior pamoja na Huba. Ndani kulikuwa kuna figiso figiso ambazo labda mashabiki, kwa wale ambao ni watafiti wa ndani kabisa walikuwa wanaziona. So ni bora labda ungeelewesha mashabiki of course ni nini ambacho kilikuwa ndani zaidi, kwa sababu unapozungumza hivyo unafikiri kuwa Shobiopa hawezi mwenyewe,
Anaweza, lakini anaweza sema bro, unajua nini?
Savior hawezi.
Kwenye kundi mnaweza mkafanya, lakini riski zikawa zipo tofauti. Ya sema Fighter alitokea kupendwa sana na watu mbalimbali, walitokea kunipenda sana.
Yes, okay. Okay.
Wakana wanamtafuta brother kwa sababu contact yangu ilikuwa ipo online, yani watu walikuwa hawana contact yangu ya simu.
Yeah. Okay.
Wakawa wanamtafuta blaza moja kwa moja.
Mm.
Blaza ndo anawaambia ule pale ni mdogo wangu, lakini yani alikuwa kama moja anaficha namba zangu, yani wakizipata namba zangu wanaweza wakanikonfisi mimi nikatoka kiurahisi rahisi.
Mm. Mm. Ukakubali kiurahisi rahisi.
Lakini ilikuja kutokea siku kuna brother fulani pata namba yangu, kwa tuna chat nini, nikawa nimempa brother issue nzima ni hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm. Yeah.
Ya brother alielewa issue, akawa ameipotezea, yani alikuwa anifafanulii itakuwa hivi mdogo wangu hamna.
Mm. Mm. Okay.
Yani kwa mfano nikimpa issue anakuwa kama anaifinya, ya anaiacha hapo.
Mm. Okay. Mm.
Basi poa, nikaona blaza hamna, mimi naweza. Na blaza mimi naweza, labda unafikiri nikitoka naweza nikafanya nyimbo ambayo itakuja kupendwa, labda nikaenda kufeli huko mbeleni.
Okay. Mm. Mm.
Nikaona hamna, bora tu ni unipe ruksa mimi niondoke.
Okay.
Moja kwa moja kama ananiambia basi poa, ina noma, toka kafanye kazi kwa baraka zote.
Mm. Mhm. Yeah, sasa kipindi ambacho alikuwa anakufinya, ulikuwa unafikiria kuwa kwa nini anakufinya? Hataki wewe kuendelea na connection na wale watu ambao labda kwa namna moja au nyingine wanataka kusupport.
Ya unajua bro, kila mtu ana na connection zake.
Mm.
Labda pengine alikuwa ananifinya, ana vitu vyake anaviandaa yeye, labda mdogo wangu kesho atakuja kufanya hichi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini walikuwa ni watu wengine, kuna watu ambao walikuwa na wakataa kabisa, na ananiambia mdogo wangu usifanye na hao, mimi nakataa na mimi naacha.
Mm. Mm.
Lakini hawa majamaa ambao walinichukua mimi, hawa bosi zangu, walikuja private kwanza kwangu mimi.
Mm. Inbox kabisa.
Wakanambia ndio, wakanambia ni hivi na hivi na hivi na mdogo wangu.
Kabla ya kumcontact P-Boy.
Lakini nadhani wenyewe waliongea na blaza, waliongea naye, sijui kama walishindana, sijui waliongeaje.
Mm. Mm.
Wakawa wameniagizia hela, fanya hii audio, fanya hivi.
Mm.
Nikawa nimemwambia blaza issue nzima ni hivi. Basi kwa blaza alikuwa ana kinyongo, akanambia basi poa, ina noma.
Mhm. Okay.
Kama ndio umejamlia basi fanya hivyo. Na mimi nikaona poa, mimi naweza kufanya peke yangu tofauti na kundi.
Mm. Mm. Okay. Ni nini cha kipekee ambacho ulikiona cha special katika hiyo management ambayo labda nakusupport kwa time kama hii?
Ya management yangu mimi naweza nikasema kwanza ni ya kipekee kwa sababu inanilea kama inavyopaswa.
Mhm.
Kama ni hela audio.
Kwa ngoma moja Fighter?
Ha?
Kwa ngoma moja?
Yani ngoma moja waloni, yani labda inawezekana wakaja kubadilika hapo mbeleni, lakini walivyoanza wameanza vizuri kama nilivyotaka mimi.
Yes. Mm. Mm. Okay.
Nimetaka walivyoanza na ndo gisi nilikuwa nategemea nikitoka Team Striker basi nianze kama vile.
Mm. Okay. Poa, kwanza ngoma ambayo naifanya Señorita iko fresh, video ni ya viwango. Lakini labda mashabiki wangetaka kuelewa ni utofauti gani ambao umeugundua kati ya management iliyokuwa pale Team Striker na management ambayo unayo kwa sasa.
Ya bro, unajua kuna tofauti mwingi kati ya management ya kundi nzima na management ya kipekee.
Okay.
Management ya kundi haiwezi kutumia kundi. Tulikuwa watu karibuni 4, pamoja na Uba.
Yeah, mlikuwa 4. Yeah.
Yeah. Tulikuwa watu 4. Haiwezekani management moja amtumie kila mmoja kwenye kundi chukua laki tano, laki tano, laki tano, laki tano.
Okay.
Kwa uwezo hamna, haiwezekani.
Mm.
Lakini kwa management ya kipekee inawezekana.
Mm.
Basi chukua laki tano hiyo kanunue nguo, laki tano hii hapa, kafanye kaandae location nini.
Mm. Mm. Mhm.
Ingine hela hii hapa basi mlipe shooter. Yapo inawezekana, inawezekana.
Okay. Inawezekana ya. Okay.
Lakini management ya kundi ipo tofauti sana na management ya kipekee.
Mm.
Yeah. Tukisema kama kuangalia management kwa mfano, management ya Blaza P na management ya Team Striker ipo tofauti.
Mm. Ipo tofauti ye.
Yeah, ipo tofauti kwa ajili ya nini?
Mm.
Ukiangalia video za Blaza P zaidi sana ni za ki VIP.
Mhm.
Yani unakuta video inang'aa, video imeandaliwa sana.
Mm.
Lakini tena ukija kuangalia video ya Team Striker, video inakuja kweli inang'aa, lakini ukiangalia kwa undani sana kidogo haina viwango, lakini ina heshima yake.
Mm. Haina viwango. Mhm.
Hiyo yote inatokana, ndio maana mimi niliona kuna tofauti kwa sababu video ya kwanza mimi nilioifanya ni ya gharama.
Mm. Okay.
Ni ya gharama.
Okay. Ilifika kama shilingi ngapi hivi kwa hela za Kitanzania?
Video niloifanya mimi ilifika kiwango cha 600,000, video nzima kabisa ikawa imemalizika.
Okay.
Ya ndio.
Mavazi mpaka kila kitu. Oh yeah. Okay, sasa tukija kwenye hiyo hiyo issue moja ya Team Striker, kwa upande wako of course, sasa hivi haupo pale.
Ya ndio.
Ulizani kuwa kuna umuhimu katika kuangalia mapaso yako binafsi au uli prioritize, uliweka nini kipaumbele zaidi? Je, wewe kupata management ambayo itakukizi wewe binafsi au kwa lugha kama hiyo unaweza ukawaambia nini akina Shobiopa, Huba na Sevia?
Ya plani zilizopo pale ambazo zilikuwepo. Kwa sababu sasa hivi sipo. Yaani nasema ambazo zilikuwepo. Mimi nilikuwa na plani nifanye kazi Team Striker.
Oh yeah?
Nifanye kazi Team Striker, nipo na management yangu kwa sababu niliona kazi ya kundi kidogo inakuja kunisumbua akili. Kwa sababu gani? Mimi waga ni mtu ambaye napendaga nifanye kitu ambacho kila mmoja atakuja akielewe na atakuja kuona hawa wadogo wamefanya kitu, lakini uwezo unakuwa haupo.
Okay.
Afu blaza, riski haiji kama unavyofikiria wewe, kama Mungu anaweza akakupa kwa mikono yake miwili, dogo chukua hii hapa.
Lazima uipambanie.
Hamna, lazima uipambanie. Na wale wanakupatia kidogo kidogo lazima washukuru. Kwa hiyo mimi niliona hamna, watu wengi washakuja kuniomba dogo fanya hivi fanya hivi, afu nishamwambia blaza niruhusu mimi nifanye kazi Team Striker, afu nitakuwa na management yangu. Ikaa kazi za kundi zitakuwepo basi mimi nitafanya, lakini mimi nafanya kazi za kipekee. Blaza alikuwa kidogo na anakataa, lakini
Okay. Kwa sababu Team Striker sio lebo.
yani sijui Team Striker ni lebo. Team Striker ni lebo.
Ni lebo.
Ni lebo, sema kuna mikataba fulani ambayo ipo tofauti sana.
Okay.
Yeah. So nikawa nimemwambia blaza issue ni hivi, blaza mimi nataka nifanye kazi za kipekee, lakini hiyo Team Striker ingawa kazi za kundi zima zitafikia mimi nitafanya.
Okay.
Lakini blaza kidogo alikuwa anagoma, hamna mdogo wangu usifanye hivyo. Lakini mimi nilikuja kuona hamna. Mimi sifanyi mziki kwa ajili nije nizime.
Okay.
Sifanyi mziki ili nije nifeli, nafanya mziki ili kesho na mimi nije nionekane kama kina Diamond, ya kina Harmonize.
Utoboe. Yeah.
Nikaona hamna, bora tu nifanye mziki nijitegemee, labda pengine naweza nikaenda kukizi vitu ambavyo navitaka mimi nikafika viwango.
Okay. Sasa kwa upande wa management ambayo uko nayo, tofauti na pesa, unadhani userious wao utaonekana kwa kitu gani?
Usiri wa management yangu ni mwingi sana, kwa sababu kwanza wana utu, wanaelewa wanachokifanya wao.
Yeah. Okay.
Ya wanaelewa tunamfanyia dogo kitu hichi hapa, ninatakiwa dogo afike kiwango hichi.
Oh yeah.
Yeah. Na ukifanya kazi na management yako ni lazima mikataba iwepo, kwa tunafanya hichi, tunaishia hapa ama tunaendelea mpaka hivi.
Yeah.
Kwa tunafanya kazi na management yangu, kwanza najua serious ni mwingi sana ndani yao.
Okay.
Kwa mimi nakubali wanakonipeleka mimi. Yaani kuna plani ambazo tunaziandaa inbox, watu wengine wanaweza kuzifahamu. Mnaweza mkaone tu Fighter ametoka Team Striker hana plani yote ile, ametoa Senorita nini. Dogo tofauti na nyimbo anaweza akaende kuzima akashindwa kutoa nyimbo nyingine, hamna.
Okay.
Plani nyingi sana ambazo zinaandaliwa ambazo zitakuwa tofauti sana anavyofikiria.
Okay. Yes bane, mambo vipi tena mtazamaji, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Kama kawaida mimi naitwa professional interviewer Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, niko na Lamsi D behind the camera. Kwa siku ya leo tunapiga story na King of Judah, fighter right now ndani ya professional interviewer Alexander Author TV. Today tunafahamu mengi zaidi kuhusiana na kuondoka kwa Fighter, ndo hapo hapo ambako tunataka tu stick kwa sababu of course kuna vingi sana ambavyo vinazungumzwa na ambavyo labda kwa namna moja au nyingine mashabiki hawajapata kuvielewa. Sasa hivi Fighter, ukipata nafasi ya kurudi Team Striker, unaweza ukarudi?
Team Striker naweza nikarudi. Naweza nikarudi lakini kwa vipengele fulani, yani tuseme tu kwa masharti fulani naweza nikarudi. Kama ambavyo mimi naweza nikarudi nikamwambia sharti zangu, labda pengine wao wakasema dogo rudi.
Okay.
Ya dogo rudi, maana tuna yani Team Striker kuna kazi nyingi ambazo nimezisitisha mimi. Yaani kutoka kwangu kumesitisha kazi nyingi sana. Team Striker kuna kazi ambazo zilikuwa tulikuwa tunafanya na nani na Blaza P, akina Shobi, akina Uba, ya.
Okay.
Kuna kazi nyingi mimi nimezistopisha kutoka kwangu.
Babu ulikuwa ndani babu?
Hamna, babu nilikuwa sipo.
Okay.
Ya babu ilitoka yani kipindi mimi nimemtumia Blaza message tunataka tuongee. Blaza kama na Blaza akanitumia message kwamba twende studio, nikamwambia hamna Blaza, mimi siendi studio. Blaza akamwambia ngoja mimi niingie studio na nani na Dogo Shobi, mimi nitakuja uniongee na wewe.
Sure.
Wakawa ameingiza babu, mimi nilikuwa sipo, ndio nikaja nikaongea naye.
Okay.
Yeah.
Sasa pale Team Striker utamisi nini?
Team Striker mimi nitamisi melody nyingi sana, maana Kina Shobi wale walikuwa watu ambao wana melody kali sana. Akinianzia verse hivi basi mimi nampokea kisenge sana isi.
Okay. Okay. Na unapomisi vitu kama hivyo kwa upande wako, unafikiri kuwa itakuja kutokea kufanya collaboration nyingine kama na Huba au Sevia, kwa upande mwingine labda nizungumze Shobi Opa kwa nafasi ya kipekee?
Hiyo hapo inawezekana.
Oh yeah.
Inawezekana maana nilitoka, so blaza ingekuwa kwamba nimetoka nimeacha na kurofishana na kila mmoja. Basi mimi ningekuwa sina hata nafasi ya kuongea na Shobi, lakini Shobi naongea naye, Sevia naongea naye, ndo kama rafiki yangu, tunatembea, tunakula story nini vitu kama hivyo. Huba ndo kama hivyo.
Okay. Unapozungumza kuwa ulitoka bila changamoto yoyote, nimepiga story na P-Boy akazungumza kuwa kuondoka kwako ni kama vile umetoka kwenye dirisha. Na tofauti na hivyo pia aliweza kumhusisha Dadi ili angalau mzungumze, lakini hukuweza kuelewa. So unaweza ukaclear nini kwa mashabiki kutokana na kitu kama hicho?
Ya labda tu niseme ni uelewa wake blaza. Blaza alielewa kama mimi nimetoka kwenye dirisha, lakini ukweli nilimwambia. Labda yeye alielewa tofauti kwamba dogo ametoka, kuna ubaya amenisikilia ama kuna ubaya amesikilia timu nzima. Lakini sio hivyo. Kabla mimi kutoka blaza, nisikufiche. Mimi niliongea na blaza pia. Nikamwambia blaza ni hivi na hivi inawezekana. Akaniambia basi poa. Na mimi sasa nikaondoka, maana tulivyoanza team Striker, mimi na Shobi ndo tulianza.
Yeah.
Yeah. Tuliongea na faza wangu, tuliingia naye kwenye kikao, tukamwambia faza, sisi tumeanza timu ndo hivi na hivi na hivi. Basi faza alisema poa, lakini usichoke na shule. Ndo kala ananiambia usichoke na shule basi. Na ikafika tena time mimi nikawa nimemwambia blaza mimi nataka niondoke. Uniache nifanye kazi za kipekee. Blaza alinihusisha tena na faza. Faza njoo, tukawa tumeongea na faza. Faza akaniambia kama kweli Fighter yupo tayari kutoka na anaelewa kwamba anaweza kujibeba na muziki wake utaenda, basi poa, amruhusu aondoke.
Okay.
Maana wewe ndo ulimuingiza na wewe ndo una mamlaka ya kumtoa, kwa hiyo mruhusu aondoke afanye kazi ya kibinafsi.
Ya kumtoa.
Lakini sio kwamba Faza alinifokea usitoke hivi na hivi, mimi nikawa nimebisha. Hamna, sio hivyo. Sio kweli.
Okay. Sawa sawa. Sasa unafikiria kwa upande wako kwanza, kwa upande wa management ambayo uko nayo, ikija kutokea huko mbele labda ule userious ukaja kupotea hivi ambao labda uliuona mwanzoni, wakawa wamekizi vigezo kama jinsi ulivyosema, walikizi kila kitu ambacho labda ulikuwa unahitaji katika maendeleo yako ya muziki. So ikitokea labda management ikawa imeyumba hivi, kwa upande wako utajimanage vipi?
Ya ikitokea kwamba management yangu imeyumba, sema tu ni kitu ambacho sitegemei.
Hautegemei of course, lakini inatokea.
Labda ikitokea mimi nitamwambia Blaza.
Yeah. Yeah.
Sitorudi moja kwa moja, lakini nitamwambia Blaza management yangu imeyumba, maana najua Blaza ni mtu ambaye ana connection sana na watu wengi. Labda miongoni mwa watu wake ambao ana connection nao, labda kunaweza kuwa na mtu ambaye anaweza kanishike vizuri tukaendeleza kazi. Naweza nikamwambie, maana yule ni Blaza yangu, naweza kumwambia Blaza mimi nimefeli, management yangu imeboa, basi nifanyie mamchakato nipate mtu mwingine atanipeleka.
Brother P. Okay. Ukidadisi maongezi yako na P-Boy, unafikiri kuwa P-Boy amefurahia kuondoka kwako?
Blaza anaweza kafurahi, maana mimi ndo nilikuwa miongoni ya kupeleka kazi za Team Striker bro.
Yeah.
Ya, kama Team Striker kweli inaenda, inaenda kwa ajili ya mdogo wake na P-Boy.
Okay.
Mdogo wake na P-Boy yupo kwenye Team Striker. Tumsikie na mwenyewe anafanya kama kaka yake. Basi watu wanakuja kunisikiliza na mimi. Wanakuja kusikia, dogo mbona fire, anafanya kama kaka yake.
Yeah.
Na ndio maana Blaza ilitakiwa, yani haikutakiwa, ilikuwa ni lazima yeye ahuzunike, na mpaka sasa hivi hajafurahia. Hata Senyorita labda alishare, lakini ana manunguniko ndani yake.
Okay. Okay. Kwa hiyo unafikiri kuondoka kwako ni pengo gani ambayo itabaki pale Team Striker?
Kuna pengo Blaza, kuna pengo.
Ipi?
Ya itawezekana kwamba Blaza akasema kwamba nitamsajili mtu, lakini pale Team Striker kuna pengo. Sema mimi nilikuwa ni mtu mshauri sana. Sema nilikuwa sio muongeaji sana. Nilikuwa natoa yale maneno madogo madogo, Blaza mbona mnafanya hivi? Basi sitisheni hichi, fanyeni hichi.
Okay.
Basi watanielewa. Lakini nilikuwa sio muongeaji tu kwamba nifie kwenye zoezi, Blaza acheni na hivi, fanyeni hivi, hamna. Ilikuwa ni kidogo akikosea mimi naambia hamna Blaza, fanyeni hivi.
Achaneni na haya mambo.
Okay.
Kwa watanimisi sana na wataona huyu dogo mbona alikuwa anafanyaga kitu cha muhimu sana. Ametuachia kitu kikubwa sana. Yaani ameondoka ametuachia pengo.
Yeah. Okay. Poa poa. Nadhani ni mambo ambayo sasa hivi yanazungumzwa. Ukisikiliza kwa mfano, inakuwaje Fighter kumwacha brother na kwenda kujitegemea? Neno kama hiyo kwako unaweza ukaichukuliaje?
Kumwacha blaza mimi siwezi nikamwacha. Labda kunaweza ikafika connection siku moja kwamba Fighter na blaza yako tunataka mfanye ngoma. Mimi nitafanya ngoma, blaza atakubali, hatakuwa na matatizo yote yale. Tutafanya nyimbo itatoka. Kwa sababu yule pale ni blaza yangu, tunaongea kama kawaida. Kwanza mpaka sasa hivi tunalala sehemu moja.
Okay.
Mimi naye tena kitanda kimoja.
Okay.
Maana mke wake hayupo, tunalala kitanda kimoja. Kwa hiyo hawezi kunizuia kwa, yani sidhani labda na mwenyewe awe na roho ya ndubwe.
Yeah. Yeah.
Basi nataka nifanyie mambo ya fiongo fiongo.
Okay. Vyogo vyogo.
Lakini sidhani kama blaza anaweza kufanya hivyo. Maana ni blaza yangu, yani hata kifikiaga hata stage kwamba nina mdogo wako tokeni hapa niendeni Dar es Salaam. Tuweza tukaenda hata kina Shobi wakabaki.
Okay.
Na tukaenda kufanya mambo mazuri huko na tukarudi.
Yeah.
Hiyo yote inawezekana.
Yeah, sasa unapozungumza kuwa kuna uwezekano labda management yako ikayumba, na ikiyumba unaweza ukamcontact brother na akakufanyia connection kwa mtu mwingine. Hivi kwa upande wako unadhani kuwa kwa nini hauwezi ukarudi Team Striker na mpaka utafute connection tena ya kipekee? Kwa maana mimi nilifikiri labda utazungumza ikiyumba mimi nitamuomba brother, nitambeg brother ili nirudi Team Striker.
Kama mafu naweza nikamwambia blaza mimi nimeyumba. Management yangu imeyumba. Na akaniambia basi dogo, mimi sina njia nyingine ya kukusaidia, lakini ningeomba tu urudi management ya Team Striker ikushike. Basi hapo mimi naweza kukubali kwa sababu panaweza pakawa hamna njia nyingine tena ya kuendelea na hamna mtu ambaye anafanya muziki blaza ili ije afeli.
Kuliko kuzima.
Yeah.
Okay.
Hamna mtu anafanya muziki ili kesho kutwa aje azime, hamna. Kila mtu anafanya muziki wake anatakiwa kesho nije nipande kiwango.
Okay. Okay, poa poa. Labda ungewashirikisha mashabiki kwa neno la mwisho kwanza kuhusiana na kuondoka kwako Team Striker, chochote kile ambacho unaweza ukashare nao.
Ya neno ambalo naweza kuambia mashabiki wasichukulie kwamba Fighter katoka Team Striker amejikuta ametoa nyimbo ya kwanza imeiti, ametoa nyimbo ya pili imeiti, ndio maana akajiamulia tu atoke Team Striker. Hamna, so hivyo. Nimetoka Team Striker kuna vigezo kama hivi nilivyoviongea hapo baadhi, ila kuna mambo ambayo yapo private siwezi nikayaongea hapa hapa. Kwa msikate tamaa kunifuatilia eti kwamba tayari kashatoka Team Striker siwezi kumfuatilia tena, hamna.
Okay.
Endeleeni kunifuatilia kama mlivyokuwa mnanifuatilia zamani sana. Na nyimbo yangu ipo nani shazoea Team Striker jamani. Nyimbo yangu ipo YouTube channel ya Fighter. Endeleeni kunisubscribe. Endeleeni kuview nani video zangu, vitu kama hivyo, tuwe pamoja ndugu zangu.
Okay.
Yeah.
Yes, asante sana mtazamaji wa Alexander TV Online. Kama kawa, mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur. Niseme asante sana kwa sababu ulikuwa pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi ambapo tunashikilia kikomo hivi. Tulikuwa tunapiga story na Fighter, ambapo tulizamia hasa kuondoka kwa Fighter. So kwa sasa umefahamu mengi zaidi kuhusiana na kuondoka kwa Fighter. Amekwambia kuwa pale kuna usalama mwingi. Kwa hiyo kazi moja ulionayo ni kufanya kama unasogelea channel yake Fighter, unaweza ukasubscribe pale na ukashare zile video ambazo sasa hivi tayari ameshazi drop pale.
Yeah.
Kama kawa, endelea kusupport kazi zetu Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, niko na Lamps D behind the camera. Twende sambamba katika vipindi ambavyo vinaendelea kujia hapa hapa kwetu Alexander TV Online. We are out. Alexander TV for professional updates.